Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi na akamuweka binadamu ndani yake. Mwanadamu huyu akapewa utawala na uhuru wa kuichonga dunia na kuijenga vile atakavyo. Kwa kuwa kiumbe huyu alikuwa na akili na maarifa kuliko viumbe wengine wote juu ya uso wa dunia, aliibadilisha dunia kwa kufanya ujenzi wa kushangaza, kuanzia mnara wa Babeli ambao ulikusudiwa kuifikia mbingu, mpaka mapiramidi ya Misri ambayo hata teknolojia za kisasa zinakiri kuwa kuyajenga ni shughuli nzito. Yawezekana usiwe shabiki mkubwa wa majengo ya zamani, ndio maana nimekuletea moja ya majengo maarufu na yanayowavutia wengi duniani. Si jingine ni mnara wa Washington Monument ulio jijini Washington DC nchini Marekani. Naamini mtu hawezi kufahamu kila kitu, lakini pia nina uhakika kuwa wengi wetu tunaufahamu mnara huu japo kwa sura tu. Hivyo katika video hii iliyoombwa na ndugu yangu Bienfait Ivan, tutaenda kufahamu mambo mengi kuhusiana na mnara huu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Washington Monument kwa nje unaweza kuita mnara, lakini kitaalam tunaweza kusema ni jengo. Hili ni jengo ambalo lilijengwa kwa kumbukumbu ya aliyekuwa amiri jeshi mkuu na rais wa kwanza wa Marekani Bwana George Washington, aliyetawala nchi hiyo kuanzia mwaka 1789 mpaka mwaka 1797. Rais huyu alipewa heshima ya kujengewa jengo hilo lenye umbo la obelisk, yani jengo refu jembamba lenye pembe nne na pyramid kwa juu, kutokana na sifa yake ya kuwa rais wa kwanza wa taifa hilo, au waweza kumuita baba wa taifa, mzalendo na kiongozi wa kijeshi aliyeipitisha Marekani katika vita ya mapinduzi na wakashinda. Rais huyu alikuwa gentleman na mwenye moyo wa Kimarekani. Hata adui yake wa zamani Mfalme George wa tatu alimsifia kwa kudai kuwa Washington alikuwa mtu mwenye tabia njema katika wakati wake. Mnara huu una urefu wa futi 554 na wakati umemalizika kujengwa ulikuwa ndio mnara au tuseme jengo refu zaidi duniani, lakini baadaye nafasi hiyo ilikuja kuchukuliwa na mnara wa Eiffel ulioko jijini Paris, Ufaransa. Wakati mwingine mnara huu unaitwa penseli kubwa kutokana na umbo lake lilivyokaa. Juu ya mnara huu kuna madirisha 8 ya kutazama mandhari ya jiji la Washington DC. Kuna taa 8 za tahadhari kwa ajili ya ndege zinazopita karibu, lakini pia kuna aluminum rod 2 juu ya jengo hili ili kuzuia radi. Na ukiwa juu ya jengo hili unaweza kuona umbali wa maili 25 kila upande, na kwa karibu utapata kuona majengo maarufu kama vile White House ya Marekani pamoja na US Capitol. Ukilitazama kwa wasiwasi jengo hili unaweza kudhani liliwachukua muda mfupi sana kujenga, kwa kuwa kwa nje linaonekana halina mambo mengi kama yalivyo majengo mengine. Nikueleze ukweli tu, kama unawaza hivyo basi unajidanganya. Na ili uweze kunielewa vizuri, wacha turudi mwanzo kabisa. Baada ya kushinda vita ya mapinduzi ya Marekani, yani American Revolutionary War, iliyokuwa chini ya amiri jeshi George Washington, iliyoisha mnamo mwaka 1783, bunge la Marekani walianza kupendekeza kuwepo kwa alama fulani ya kumpa heshima Washington. Hivyo mwaka huo huo 1783 ikapitishwa kuwa sanamu la Washington lijengwe katika mji ambao baadaye utakuja kuwa makao makuu ya Marekani. Lakini wakiwa wameshapendekeza na kupitisha hilo, Rais George Washington alifariki dunia mnamo mwaka 1799. Kwa wengine huu ungekuwa ni wakati sahihi wa kuijenga sanamu hii iwe ni alama ya heshima kwa marehemu ambaye alikuwa kiongozi mkubwa wa nchi hiyo. Lakini kwa bahati mbaya sana, katika uchaguzi wa mwaka 1800 chama pinzani kikachukua madaraka. Sera za chama pinzani zilikuwa zinakataa kabisa wazo la kujenga sanamu kwa ajili ya watu fulani waliokuwa na ushawishi au nguvu, na kwa sifa hizo marehemu George Washington alikidhi kabisa kutotakiwa kutengenezewa sanamu wala alama yoyote. Wakaamua kufuta hata sura yake katika sarafu zilizokuwa zikitumika, na hawakutaka sura ya rais huyo wa zamani zionekane katika sherehe zozote za kitaifa. Jambo hili halikuwa sawa. Hivyo siku 10 baada ya kifo cha rais huyo, wakakubaliana kuwa alama nyingine ijengwe na si sanamu yenye sura yake, na wakakubaliana kuwa alama hiyo ijengwe katika jiji ambalo litakuwa makao makuu ya nchi. Hiyo ilikuwa ni mipango tu ya kutoa ruhusa na kukubaliana ujenzi, na mbele yao kulikuwa na changamoto ya pesa. Kwa kuwa jambo hili halikuonekana kama kipaumbele kwa taifa, hakuna bajeti iliyoelekezwa kwa ajili ya ujenzi, hivyo mbio za sakafuni zikaishia ukingoni. Huwezi amini, Harakati za kujenga mnara huu zilisimama kwa miaka 33. Kwa maana nyingine, ilipofika mwaka 1833 ndipo harakati za kujenga zikaanza, na sio harakati za kujenga tu, harakati za kuanza kutafuta pesa. Mwaka huo kilitengenezwa kitu kilichoitwa Washington National Monument Society, ambao ni kundi kubwa la watu walioamua kuchanga pesa na kujenga mnara huo. Miaka mitatu baadaye, yani mwaka 1836, walikuwa wameshachanga kiasi cha pesa ambacho kwa mwaka 2021 ingekuwa ni dola za Kimarekani milioni 1. Baada ya kupata pesa hiyo, wakatangaza shindano la kutafuta mbunifu wa jengo hilo. Jambo hilo tu likachukua miaka 9 mingine. Hivyo mwaka 1845 mshindi akapatikana, na mtaalamu huyu aliitwa Robert Mills, ambaye anadaiwa kuwa Mmarekani wa kwanza kufunzwa kama mhandisi wa majengo. Mtu huyu alikuwa akishashiriki kujenga alama mbalimbali za viongozi na kiserikali, masanamu pamoja na minara. Hivyo alikuwa vizuri, lakini bei aliyowatajia ilikuwa kubwa sana. Hivyo watu waliochanga pesa wakamtaka abadili design ya jengo hili ili kuendana na bajeti yao. Ujenzi rasmi ulianza miaka mitatu baadaye, yani mwaka 1848. Jengo hili lilijengwa na mawe, na kama ilivyo kwa majengo makubwa ya Marekani wakati huo, watumwa walihusika. Katika ujenzi wa mnara huo kulikuwa na tuhuma kuwa watumwa walihusika kujenga, japokuwa baadhi ya watu walipinga na kudai kuwa mawe haya yalikatwa kiustadi mkubwa na watumwa hawakuwa na elimu hiyo, hivyo moja kwa moja hawakuhusishwa katika ujenzi. Jambo hili bado lina mjadala mkubwa, lakini inaeleweka tu, hakuna kazi ngumu ya miaka hiyo ambayo watumwa hawakuhusika. Kama walihusika kujenga White House, watashindwa vipi kuhusika kujenga mnara huu? Katika ujenzi huo, mawe mbalimbali yalikuwa yakipewa heshima ya kumilikiwa na baadhi ya watu mashuhuri. Kuna jiwe la pembeni lilipewa heshima ya kuwekwa na FREEMASON, ambao George Washington mwenyewe alikuwa mmoja wao. Lakini pia kuna jiwe jingine lililotolewa kwa ajili ya papa wa wakati huo, aliitwa Papa Pius wa 9. Japo jiwe hilo lilikuja kuharibiwa na watu waliokuwa wakipinga Ukatoliki nchini Marekani. Ujenzi uliendelea mpaka michango ilipoisha mnamo mwaka 1854. Wakati watu wakiendelea kujichanga, vita ya wenyewe kwa wenyewe ikaanza nchini Marekani iliyofahamika kama American Civil War. Hivyo ujenzi haukuweza kuendelea hata kama wangekuwa na hela. Ikachukua tena miaka 22 kwa ujenzi kuendelea, yaani mwaka 1876 ndipo ujenzi ukaendelezwa tena, na sasa uliendelea kwa kasi, kwani bunge walipitisha bajeti ya kutosha, lakini pia wajenzi wanajeshi walihusishwa. Kama nilivyokuelezea hapo awali kuwa jengo hili lilijengwa kwa mawe, lakini pia lilichukua miaka mingi sana kujengwa. Ndiyo maana ukilitazama kwa hivi sasa limejengwa kwa mawe ya aina tofauti tofauti, na hii ni kwa sababu walichukua miaka mingi sana kupumzika hapo katikati katika ujenzi, hivyo mawe yalikuwa yakibadilika, kwani miaka ilikuwa ikizidi kwenda, sehemu walizokuwa wakichukua mawe hapo awali zilibadilika kutokana na maendeleo ya miji. Mnara ulikamilika na kufunguliwa rasmi siku ya tarehe 21 Februari mwaka 1885 na watu zaidi ya 800 walihudhuria kushuhudia tukio hilo. Mnara huu umekuwa ukihusishwa na siri za FREEMASON. Mmoja ya wachunguzi wa mambo ya FREEMASON anadai kuwa mnara huu umejengwa kwa mahesabu makali ambayo yanaelezea ni lini kiama kitakuja. Ni kama kalenda fulani hivi ya FREEMASON. Hoja hii imepingwa na watu kutoka FREEMASON ambao wamedai kuwa wao hawaamini katika kiama, hivyo hizo ni stori tu za kufikirika. Ndani ya jengo hili kuna lifti ambayo inapandisha watu mpaka kileleni kwa sekunde 60, japokuwa zamani kulikuwepo lifti ya mvuke ambayo ilichukua dakika 15 kwa mtu kufika juu ya mnara. Licha ya lifti hiyo, kuna ngazi ambazo zinamwezesha mtu kufika juu kwa kutembea. Asante kwa kutazama video hii, na imani umejifunza jambo, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.